Mwanga huyo, kahaba huyo, mwizi huyo.
Mabibi na mabwana, habari za muda huu? Tunakaribia kuanza jambo letu rasmi, jambo la dada yetu Wandema. Popote ulipo naomba upungie mkono. Tajiri wa jambo la leo. Karibuni wageni wote waalikwa, mliokuwa mbali msogee karibu, mliokuwa karibu msogee karibu zaidi. DJ walete.
Mwanga huyo, chawi huyo, kibaka huyo, kahaba huyo, mwizi huyo. Eh, oh, eh, oh, mtaa wa supu, oh, mtaa wa supu. Wanangu, cheza kisupusupu, cheza kisupusupu, cheza kisupusupu, cheza kisupusupu. Wapi Chief Mangarira? Jeremy Films. Ah. Twende sasa, twende. Twende sasa, twende. Twende sasa, twende. Kisupusupu. Ah, kisupusupu. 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 Eh. Wapi Mpoki? Ah. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Bado sijaona. Bado sijaona. Bado sijaona. Kisupusupu. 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 Wapi tasupu? Wapi tasupu? Wapi tasupu? Wapi tasupu? Yeah. Eh. Msela nuki maji ushamba. Wazungu, wazungu. Mwanga huyo, chawi huyo, kibaka huyo, kahaba huyo, mwizi huyo. Eh, oh, eh, oh, mtaa wa supu, oh, mtaa wa supu. Wanangu, cheza kisupusupu, cheza kisupusupu, cheza kisupusupu, cheza kisupusupu. Wapi Chief Mangarira? Jeremy Films. Ah.
Jamani, mbona watu hamna ustaarabu, mnapenda kuharibu majambo ya watu? Majambo yamegharamiwa jamani, dawa njema.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Salama.
Naomba niwaambie, kama unajijua sikukualika kwenye shughuli yangu, naomba utoke nje. Usiniharibie shughuli Mama Flora na watoto wako, usiniharibie shughuli. Sikuja kukualika nyumbani kwako kwa sababu nilijua huna umuhimu na mimi. Kwa hiyo usinijazie nzi kwenye shughuli yangu. Upo?
Yaani nakushangaa mtu mzima ovyo hela zenyewe unakopa kausha damu. Eti unaifanya mtu mzima unafanya birthday. Kwa birthday gani?
Na kujibu utu uzima mwisho Chalinze bibi mjini mwendo wa bebi. Shughuli tunayo na tunatamba nayo. Mwendo ndo ule ule mwanzo mwisho MC.
DJ tulete.
Mwanga huyo, chawi huyo, Cheza kisupusupu, cheza kisupusupu. Wapi Chief Mangalila? Jeremy Films. Ah. Twende sasa twende. Twende sasa twende. Twende sasa twende. Kisupusupu. Ah, kisupusupu. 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 Eh. Wapi Pop?
Nipo kwenye kelele, unasemaje? Nije? Naacha shughuli hapa. Mzee, naacha shughuli. Una 40 keshi mkononi? 10 bodaboda, 40 mkononi keshi. Jumla 50 unayo? Nakuja sasa hivi kama unayo. Ipo eh? Sasa hivi natia nanga hapo na bodaboda. Sasa hivi utaniona getini hapa. Haya, nakuja, kata simu.
Jamani, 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 tusikilizane, jamani, tusikilizane. Naomba tusikilizane jamani, msiniharibie shughuli. Haya, hizo kelele zinatokea wapi? Msiniharibie shughuli ndugu zangu. MC uko wapi? MC mbona sikuoni? MC nakutafuta, uko wapi? Maua, MC uko wapi? Mbona jamani, jamani, wada unakuniharibia shughuli yangu mdogo wangu. Kukubeba imekuwa shida. Sasa ninataka kukuambia kitu kimoja. Hii shughuli imeishia hapa. Keki nitaenda kuikata ndani kwangu. Sitaki shida na watu.
Shughuli ndio watu.
Fujo mnazozifanya, shughuli imeishia hapa. Kila mtu aende kwao. Msiniharibie mambo.
Kwa hiyo
Fresh, lakini mbona jibu langu tu kunipa? Unajua mimi nakuelewa sana. Kwa nini hutaki kunielewa?
ushaanza ngojera zako bwana. Mimi na tutaongea asubuhi. Umo ndani unavyoniona hapa, kuna mshua ananingojea, wewe ndio unaweka usiku hapo unanichelewesha. Na labda nikwambie kitu kingine. Nikisikia kuhusu hii issue sehemu yoyote nitajua ni wewe, maana hamna anayejua zaidi yako.
Sawa.
Nilikuwepo.
Ah, Walda mtoto mzuri, mambo vipi?
Poa za wewe.
Safi. Nikajua uta let down au tutokea.
Ah, so kweli siwezi kukuangusha mtu mzito kama wewe.
Boda boda ushamtoa tena.
Yule nishamlipa, lazima hela yako nilipotoka. Changu maagano asubuhi.
Sio na wasiwasi, hapa pesa ipo. Kuwa na amani. Mimi nimekuta hapa tuje kupumzike. Unitoe stress zote azonipa mke wangu nyumbani.
Kumbe stress. Hasa kwa nini uliwahi kuwa wakati unajua mkeo nyumbani hakuridhishi na maajabu yoyote?
Wewe wasiwasi wako uko wapi? Shida yako si pesa?
Nipe kabisa changu. Bodaboda 10,000, yangu 40, 50 ila naitaka.
Hela ipo mama, wasiwasi uko wapi?
Vipi wewe? Hapa sasa mambo mengine yaendelee au unasemaje?
Nakusikiliza wewe, maneno mengi hapa, pesa ipo. Mimi nikikuita usio na wasiwasi.
Sasa nikwambie kitu basi. Yaani watu wanene kama nyinyi, mimi ndo burudani, boss kubwa, tajiri. Yaani watu kama nyinyi, yani mimi ndo yani
Sasa mimi nilikuwa nashangaa maneno mengi.
si unajua tena huko nilikuwa kwenye kelele, tulikuwa tusikilizane kwa siku leo unaongea nini?
Twende basi tupumzike ndani.
Baby, kumbe nawe unapenda mpira eh?
Niambie. Napenda mpira mama mtu kindaki ndaki.
Ni timu gani?
Liverpool majogoo ya jiji.
Kweli?
Kweli?
Haya, nitajie mchezaji mmoja kama wewe Liverpool.
Mo Salah unamjua?
Mimi hata simjui. Kwanza mpira mimi sifuatiliaji.
Ndio fuatilia kama umeo.
Unafuatilia wapi?
Naona leo mama kuja kunitembelea mtaani. Mimi nahisi hali zetu hata ziendani.
Kwa nini unasema hivyo?
Da? Siku babako akinikuta, sijui itakuwaje.
Mimi kuhusu baba yangu, ondoa shaka. Baba yangu mimi namjua, ni mtu simple sana. Alafu chingine ni kupromise mpenzi wangu, baba yangu hatajua mahusiano yetu. Sawa?
Sawa, Nuru, kweli unanipenda?
Ndio nakupenda, ila na hofu sana. Yaani kuna kitu ambacho nafikiria.
Kitu gani hicho?
Siku ambayo utakuja unicheat, yaani hata sijui itakuwaje.
Mimi kukuchiti wewe abadan aslan siwezi.
Na siku nikikukuta.
Hata ondoka nazo.
He. We bana, yaani ningeoga naye naoga na furaha. Aya, hizo ambazo nikati naondoke nazo ni
Hizo hizo za kukuchitia.
Sawa. Haya, niambie.
Hapa kuna zawadi nimekuandalia, sijui utakipenda.
Mimi hamna kitu ambacho kwako nikakikataa au nikaona kibaya au kidogo. Chochote kile naona sawa tu kwangu, sawa?
Sawa.
Baby, mbona imetumika?
Hiyo nimenunua mtumbani, si unajua kipato changu ni kidogo.
Lakini nzuri. Nivalishe nione kama itanipendeza.
Ndio unavyovaa hivyo wanawake.
So hivyo bwana, na wewe mbona mshamba? Hivi. Unanibana. Unanivalishaje?
Hapo imekaa.
Hapa sawa. Nzuri. Umechagua rangi nzuri kama mimi ndo nazipenda. Yaani hivi hivi.
Yaani sasa hivi kila kitu cha pinki nitakuandalia.
Wewe. Sawa, nzuri, nimeipenda tu. Umejua kuchagua. Haya, asante.
Asante kushukuru.
Hivyo ndivyo binti wa Kiislamu abidi hawe. Umependeza leo dadangu, umejitanda mwenyewe hadi la. Lakini hivyo ambavyo umevaa leo, inafaa ule muda magharibi ukifika, tuwe tunatia uzi pale, tuna tunaswali wote.
Kakaangu bwana, hata usijali. Kila kitu kina muda wake. Itafika kipindi tafanya tu kitu unachokitaka.
Kama na wakwaza semeni au tukwazi tajiri. Kama na boa semeni au tuboi tajiri. Hapa shehe nani tupigie dua ami. Haya, naona mmekaa hapo tena. Mtu na ndugu yake waswali hii na nyie, mimi tena mjalana pala ya bwana huko mitahani. Unaona? Hela hizi. Mtoto wa mjini, kijana kuchangamsha damu mjini hapa. So umekaa hapo na ndugu yako unatoana mawaidha, mnachamshauriana mambo ya maana, kutwa mambo ya dini. Aka, Kama mtu kati yenu anaweza kuletea hizi, aje hapa mbele apite ni muone. Dada, chukua basi, najua unazitamani ila huwezi kuzipata hizi wewe. Ah. Mbona angalia hivyo kaka? Najua naye hata kuzitoa huna, unazitamani sana. Chukua. Baraka share.
Mama yangu yuko?
Mama yupo humo ndani.
Haya, kama na kuwaza semeni au tukwazi tajiri, kama na boa semeni antu udugu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama.
Subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Waldati, njoo. Safari ya wapi na mavazi yako?
Kumekucha. Pilika pilika kaka. Hivi kaka, unadhani unachokisoma hapa kitakusaidia? Maana unajifanya mtu wa dini sana humu ndani. Ndio nyie mwisho wa siku mnakuja kuwachai uzeeni.
Dada, dini ni mwongozo wa maisha yetu. Inatufundisha jinsi ya kuishi kwa amani na heshima. Naomba uache hiyo tabia yako mbaya na umrudie Mwenyezi Mungu. Hii dunia ni ya muda tu, ila sawabu ni za milele dada yangu. Muhimu zaidi, ifike muda uache hivyo kuvaa nusu uchi. Au ni haya?
Wewe mwenda azimu nini? Wewe unaishi kwa ndoto eh? Hivi unadhani kufunga na kuomba kunaleta chakula mezani? Ushauri wangu kaka, yaani ungeacha dini yako kidogo tu ungeona maisha marahisi. Siwezi mimi mdogo wako hapa unavyoniona kuacha kuvaa hizi nguo zangu za nusu uchi. Nikiacha hana atatuhudumia humu ndani.
Huo ni uongo wa dunia. Pesa unazopata kwa njia hiyo hazina baraka yoyote. Unahatarisha maisha yako wewe na familia yetu kwa ujumla. Mungu atujalie sisi riziki za halali na kwa njia iliyo sahihi. Hao wanaume hakuna hata mmoja anayevutiwa na wewe, bali wanaamua tu kukutumia kwa sababu umeamua kujirahisisha wewe mwenyewe.
Hujui lolote wewe. Kwanza hizi nguo ndo zinanifanya mimi nipendwe na wanaume wanipe hela nyingi. Au wewe unadhani hizi hela zinashuka kutoka mbinguni eh? Na bila hizi pesa unadhani hii familia yetu ingekuwa wapi? Na wewe unavyojifanya hivyo mtakatifu shehe. Mimi mdogo wako ni binti mdogo, siwezi kuvaa kama mama. Hasa nikivaa kama mama nani ataniona?
Waldati, pesa ni muhimu kweli, lakini sio gharama ya utu wako na heshima yako. Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji na uwezo wa kufanya kazi za halali. Ukitubia na kuacha hizo tabia zako mbaya, unaweza ukapata riziki za halali. Naomba zingatia hilo, utafurahia zaidi maisha ukiwa na amani ya moyo na heshima yako ikidumu milele.
Ona jinsi ulivyo kichaa sasa. Amani ya moyo na heshima havilipi bili. Mimi naangalia maisha halisi. Kama wewe umechagua kuwa mtumwa wa hiyo dini yako, ni wewe. Mimi naangalia maisha yangu. Siwezi kuacha kufanya mambo yangu kwa sababu ya ndoto zako. We vipi?
Waldati, Mwenyezi Mungu anasema kwenye vitabu vyake vitukufu, ya ayyuhalladhina amanu, kwa wale wenye kuamini wana uwezo wa kufanya maovu yao kuwa mema. Hakika yeye ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bado una muda wa kubadilika, mdogo wangu, badilika.
Usinipotezee muda mimi. Wewe umeamua kuendelea na Korani yako ni wewe. Mimi naendelea na maisha yangu. Kila mtu na njia yake. Sitaki tena unifuatilie maisha yangu.
Naye bora hata nilivyokuwa mdogo wangu. Ndio unatoka hapo.
Ndo mguu wa kutoka dada.
Afadhali nashukuru. Si umeona mdogo wangu mfuko huu? Nimetoka zangu sokoni, nimetoka kununua unga. Lakini hapa nimerudi nyumbani sina kuni, sina hata mboga, mafuta yenyewe viungo pia hakuna.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekuwa nisaidie hata shilingi 2000 nipate kupika, kwa sababu kuni zipo pale lakini kuni mbichi mdogo wangu. Asubuhi nimepata tabu kuchemsha chai kama nini. Kwa hiyo nionee huruma tu, naomba nisaidie na hela mkaa nikapate mkaa.
Kwa hiyo dada wewe ndani kazi yako nini? Upo upo tu. Maji mimi, wanao shule mimi. Yaani kila kitu mundani mimi, unga, mchele, kila kitu. Wewe kazi yako nini dada?
Mdogo wangu, sipendi kukuomba mimi pesa kila siku. Natamani na mimi nipate cha kwangu, lakini ndio hivyo, hali sina, hali yangu ngumu. Shemeji yako kanibwaga na mitoto miwili hapa, nafanyaje? Nisaidie mdogo wangu nipate vimkaa na vimboga nipike watoto na mama apate kula, nitafanyaje mdogo wangu?
Watoto warudishe kwa babao. Mimi sio mama mzazi wala nini. Sijaajiriwa serikalini mimi. Upo? Mimi mwenyewe nadanga kama anavodanga wengine huko mtaani. Kwa hiyo changamka na yeye mwanamke kama mimi umekamilika kila kitu. Sijui unanielewa? Kila kitu mimi dada siwezi mambo hayo. Jiongeze mjini kujiongeza, sio umekaa tu mdogo wangu, unga, vipi dada? Jiongeze mjini kuchangamka, soma dola dolo mtizame kwanza.
Hivi mdogo wangu, maneno hayo ni ya kuzungumza wewe kweli kuniambia mimi? Hakuna hata kitu ambacho ukijui kati yangu mimi na shemeji yako. Shemeji yako kanibwaga na mitoto miwili hapa nyumbani. Na wapeleka wapi? Watoto wale kwao hawatakiwi. Inabidi tu nife nao, sina jinsi mdogo wangu, wewe mwenyewe wale wanao. Nisaidie mdogo wangu na kuomba.
Hela hiyo tusiombane tena mpaka wiki yote inakatika. Sijui unanielewa? Ukiona ndogo naye katafute mwanamke.
Asante, lakini nashukuru. Yani mtoto huyu anavyonidharau kama hivi kwa kazi yenyewe ya kudanga, angekuwa kaajiriwaje?
Hivi kwa nini unapenda kumfuatilia ndugu yako? Akiingia akitoka unamsema. Akiingia akitoka unamsema. Shida ni nini?
Mama, nilikuwa najaribu kumrudisha kwenye njia iliyo sahihi. Nilikuwa namwambia aache kufanya mambo yake anayofanya mabaya na arudi kwenye misingi ya dini. Vitabu vyetu vinaelekeza hivyo mama.
Kwa hiyo wewe unaona mimi nimekosea kumlea wa. Kwa hiyo unanifundisha kumlea wa. Umekaa hapo umenyosha miguu kama unataka kupakwa hina mtoto wa kiume. Huyo huyo anayekwenda na kutoka unakaa unamsema ndo anakwenda anatafuta hela ya chakula tunakula humu ndani. Huyo huyo ndo analipa bili ya maji humu ndani. Yaani haki ya Mungu mwanangu, wewe ungekuwa umepata mwili kidogo. Ungepata mwili kidogo. Yaani umekonda umekuwa kama mnyoo kwa ajili ya roho mbaya.
Mama, najua kama tunahitaji pesa, lakini sio kwa njia hii ambayo si ya halali. Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu zina innahu kana fashitan wa sa'a sabila, msiikaribie wala kuikurubia zina, hakika huu ni uchafu uliokithiri. Inakuwaje sisi leo tunatumia pesa ambazo zina huo uchafu ndani yake?
Bwana, hebu achana hizo kurani zako bwana. Nakuonya kwa mara ya mwisho. Achana kumfuatilia dada yako. Wewe kama umeona umeshindwa kukaa humu ndani, nenda kakae msikitini. Ukaendelee na Qur'ani zako.
Mama, naomba unielewe. Naumia zaidi nikisikia matusi huko mtaani. Wananikashifu kwa maneno mabaya kwa sababu yenu. Na kila mtu anasema juu ya uchafu ambao mnaofanya. Mimi naomba tu kama inawezekana tubadilike mama.
Kwa maana hiyo unakaa huko na wenzako mnatongea kwamba humu ndani sisi ni wachafu. Mimi ni mchafu. Na wewe nikiwa ni mmoja wapo unachangia mada mimi ni mchafu. Mwanangu. Kweli umenikosea. Nimekosea nini? Kitu gani nimekosea mimi wewe? Unaita mchafu leo? Nimekulea toka mtoto mpaka umefikia hapo ulipo. Leo unaniita mimi mchafu? Haki ya Mungu na kushtakiwa kwa Mungu. Mungu, nanyosha mikono yangu juu kama mimi nilimkosea huyu mtoto. Kama nilikukosea mimi wewe.
Mama, naomba unisamehe kama maneno yangu yamekuumiza. Nimechoka kuona familia yetu kutokana na kudharauliwa. Muhimu ni tubadilike.
Mwanangu, kama mimi nimekukosea kwa jitihada zangu zote nilizozitoa, moyo wangu wote nilioutoa, najinyima mimi sili mwanangu unakula. Sivai nguo mimi ikavalika kiunoni, nachukua nguo na kufunika usipigwe na baridi mwanangu ili ukue. Leo hii mimi unaniita mchafu. Unanyonya ziwa langu miaka miwili nikiwa niko peke yangu. Tumboni kwangu umekaa mwaka mzima baada ya miezi 9, lakini umekaa mwaka mzima, nusu nife kwa ajili yako.
Umenitia kilema kwa ajili ya mguu wangu wa kushoto. Nyonga imekaza kwa ajili yako. Leo unaniita mimi ni mchafu. Kwa kosa langu kukusitiri toka utoto mpaka umefikia hapo ulipo. Umekuwa mtu mzima. Mungu, nakuonyesha mikono juu. Kama nilikosea kukulea mimi wewe.
Ewe Mwenyezi Mungu, nimekuja kwako mimi mja wako. Naomba unisaidie kurudisha kwenye mstari wa ndugu zangu, kumrudisha kwenye mstari mama yangu. Hakika kwa yoyote yule atakayekukimbilia wewe, upo mbioni kumsikiliza na unampa kipaumbele. Wewe Mwenyezi Mungu, najua wewe ni mwingi wa rehema.
Wa, nisubiri shoga yangu.
Pambe yangu.
Niambie udugu.
Kama kawaida.
Kwanza wewe jana umeniuzi wewe. Ha, ulienda wapi? Mimi tena nakutafuta. Udugu wangu huku huku haupo. Aya, niambie dada. Wapi ulipokwenda wewe jana?
Shoga yangu, nimekaa pale nimeona sio kweli. Na kausha mimi hata buku ya maji sijapata. Nimeondoka shoga yangu jana nimepata danga matata sana, 50 hela usiku mmoja. Sijui unanielewa?
We.
Sio shida zangu.
Dada usiniambie. Naona ile danga ulilopata sio la wilaya hii. Maana kwa wilaya yetu ninayojua mimi hakuna kutoa 50,000. Unaweza kuniambia ile chako umelitolea wapi?
Kukwambia shoga yangu sio kweli. Mashoga yenyewe wilaya yetu tunajuana, kuchukuliana mabwana hata sio kweli kabisa kukwambia.
Hata mie udugu tuachane nayo.
Aka.
Hebu niambie ile ule uzi wa jana wewe umeuelewa ndugu yangu?
Ai, shoga yangu, ule uzi mimi naona wa 5,000. Sijauelewa uzi hujachangamka yani machoni, yani hata upendezi. Nimeshinda kuongea tu pale pale shoga yangu tungesutwa. Hivyo ona tu shoga yangu mapanga nikasema aka sio changu shoga yangu, kibegi changu mie yule. Sijui unanielewa. Sasa hapa shoga yangu naona muda ushanitupa mkono. Harakati za mtu mweusi.
Kabisa.
Mungu akipenda baadaye.
Basi haina shida ndugu yangu.
Mambo yenyewe uchungu. Wewe. Da mkubwa huyo. Shikamoo dada.
Marahaba. Ai, kiwa kukimbiza nini kule?
Dada, jana shughuli ilikuwa pambe. Shughuli ulibaruza kweli yani. Tani huko kote story wewe tu dada, basi yetu ya jana.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye, kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania ndiye, kumbe si, anaonekana stara, usiku anajiuza. Oh, yeah. Oh. Mtoto kama mama anamtetea, kugombana majirani hiyo kawaida. Oh, kuchukuliana mabwana hiyo ndio kasumba. Oh, oh, yeah. Oh, vitisho kibao kwendeana kwa waganga. Ah. Hakuna ustaarabu, kawaida kurogana. Oh, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Unapigwa kabani mchana kweupe,